Mapya yameibuka katika uchunguzi wa moto uliotokea katika shule ya Utumishi Girls Academy, huku wapelelezi wakiendelea kukusanya ushahidi ili kubaini chanzo cha moto huo ulioua wanafunzi 16. Chombo cha habari cha Citizen TV Kenya kimepata video za kipekee za CCTV ambazo wachunguzi wamenasa jinsi washukiwa saba ambao sasa wanazuiliwa na polisi walipoingia katika bweni hilo na kuwasha moto usiku wa Mei 28. Wapelelezi wa DCI wanaochunguza kesi hiyo wanasema washukiwa hao walikamatwa baada ya uchunguzi wa kitaalamu wa picha za CCTV zilizothibitisha uwepo wao katika eneo la tukio. Katika video hiyo, majira ya saa 6 na dakika 10 usiku, wanafunzi watano walionekana wakitembea ndani ya bweni dakika chache kabla ya maafa kutokea. Walionekana wananyata na kuzunguka kama njia ya kuthibitisha kuwa wenzao wamelala. Wanafunzi hao walionekana kukagua eneo la bweni lenye jina la Cube 11 kisha kuelekea Cube 13. Sekunde 3 baadaye waliibuka tena, ila safari hii walionekana kukimbia baada ya kudaiwa kutumia mafuta ya taa kuwasha moto huo. Wanafunzi wawili walinaswa katika eneo la Cube 11 ambapo walichoma kitu kabla ya kukirusha ndani ya Cube, wakihamia eneo lingine lililofuata ambapo walifanya vivyo hivyo. Kutoka hapo walihamia kwenye cube nyingine na kuwasha moto kabla ya kukimbia kuelekea nje ya bweni hilo. Kwa mujibu wa video hiyo, imechukua dakika 2 kwa moto kuenea haraka. Wanafunzi wachache waliamka mara moja na kuwatahadharisha wenzao ndani ya bweni na wakakimbia kwa usalama, huku moshi ukitanda bwenini. Siku 4 baadaye, Citizen TV ilifika katika bweni hilo ikakumbana na tukio la kutisha la mabaki ya yaliyokuwa bweni la zamani la wanafunzi 250. Kuta na vitanda vilichomwa moto, masanduku na magodoro yalichomwa, ndivyo vilivyobakia kama makazi ya kulala kwa wanafunzi. Hata kamera za CCTV zilizonasa washukiwa hazikuhifadhiwa. Vilevile mabafu na masinki yaliyotengwa kwa ajili ya usafi yaliharibiwa. Bweni la ghorofa moja lina milango mitano, milango miwili mikuu iliyopo mbele na nyuma, pamoja na mlango mmoja wa kutokea, ambapo ripoti zinaonyesha miili 9 ilipatikana hapo. Nje ya jengo hilo kuna hali ya kutatanisha ya vioo vilivyopasuka, magodoro yaliyoungua, vyombo vya moto vikiwa tupu vilivyotapakaa kila mahali, kilichobaki baada ya juhudi za wanafunzi kujaribu kuokoa chao. Wapelelezi wa DCI wanachunguza kesi hiyo na wamethibitisha kukamatwa kwa wanafunzi 7 wanaodaiwa kuwa nyuma ya upangaji wa utekelezaji wa tukio hilo. Washukiwa 6 walikamatwa awali, huku wa 7 akichukuliwa na maafisa wa upelelezi kutoka nyumbani kwao katika kaunti ya Nakuru, na mshukiwa huyo alipelekwa Gilgil ambako amehojiwa na wapelelezi waliokuwa wakichunguza kesi hiyo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen amezitaka shule kufunga kamera za CCTV kama njia ya kuepusha mikasa kama hiyo na kufuatilia shughuli za wanafunzi. Mimi ni Regina Baltazari.